Kwanza kabisa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake kwa kuendelea kulijalia taifa la Tanzania kuwa kisiwa cha amani. Lakini pia niungane na Wanakorogwe kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia Korogwe mkuu wa wilaya kijana, mchapakazi, mwanamke mpambanaji, kiongozi mbunifu, mama ambaye ni daraja la kuunganisha vyema viongozi wenzake wa wilaya hii na hata wananchi kwa shabaha ya kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Yapo mengi yamefanyika ndani ya kipindi kifupi ambacho Jokate Mwegelo amehudumu wilayani Korogwe, na haya ni matokeo ya ushirikiano uliopo kati yake na viongozi wenzake wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, halmashauri ya mji wa Korogwe, wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa sasa nitatupia jicho kwenye suala la afya ya mama mjamzito. Nitatupia jicho kwenye Korogwe Mamathon 2023. Hakika Mei 28, 2023, Tanzania ilikuwa na mambo mawili makubwa. Moja ni timu ya Yanga kucheza fainali ya CAF Confederation na pili ni Korogwe Mamathon. Katika hayo, Korogwe Mamathon 2023 ilitoa matokeo chanya na kuzalisha maswali kutoka kila kona ya Tanzania, watu wakijiuliza, kunani Tanga, kunani Korogwe? Jibu ni moja, ni Korogwe Mamathon, mbio mahususi kwa mama wajawazito. Waandaaji wa mbio hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe, wanasema Mamathon, mwendo wa mama, inaonyesha na kutafsiri kasi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya na jinsi inavyopambana kuboresha huduma za uzazi kwa mama wajawazito hapa nchini.
Mwendo wa mama ukiifikiria inaweza kuwa na tafsiri nyingi. Tafsiri ambayo mimi ningependa tuende nayo leo hii ni ule mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliposhika hatamu ya nchi hii tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi ambavyo anatusongesha kwa utaratibu, kwa weledi na uhakika kuelekea kule ambako tunaenda kuelekea. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya mwendo wa mama ni kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyoitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hususan jinsi alivyoligusa kundi la kina mama kwenye kila pembe na kila kona ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa hii Mamathon ni ya aina yake kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nadhani wengi hamjawahi kuona hata kina mama wajawazito wakikimbia. Mmeona? Hebu semeni ukweli. Tukipata hii tunalala ndani. Kweli si kweli?
Kwa mujibu wa msimamizi wa mradi wa huduma ya mama na mtoto kutoka shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA, Felista Bwana, akiwa katika maadhimisho ya siku ya wakunga duniani jijini Dar es Salaam Mei 2023, amesema wanawake 8,000 hadi 11,000 hufariki dunia kila mwaka hapa nchini kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kutokwa na damu nyingi wakiwa katika harakati za kujifungua. Kama haliko hivyo, kwa nini Watanzania wasichangamkie fursa ya kusogezewa huduma ya afya karibu na jamii?
Tunasogeza huduma karibu nanyi ili sasa muweze kutumia hii miundombinu kwa ajili ya kujenga afya zetu. Hatutarajii baada ya tukio la leo tunasikia kina mama mmeamua kujifungua nyumbani. Sio salama. Sio salama. Tujifungue kwenye vituo vya afya, kwenye mazahanati, kwenye hospitali ya wilaya.
Ni matumaini yangu kupitia Korogwe Mamathon wananchi wataondokana na utamaduni usiofaa wa mama wajawazito kujifungulia majumbani, kwani wataalam, viongozi na wadau jitihada zao zinaonekana kwenye kuelimisha jamii kupitia mikusanyiko kama hii na hata kupitia vyombo vya habari. Niseme tu kuwa jambo hili si la wakina mama peke yao, ni la watu wote, kuanzia ngazi ya familia, na kazi ya kuendelea kuielimisha jamii bado inahitajika. Kwa mujibu wa mkuu wa miradi kutoka Wizara ya Afya, Dr. Catherine Joachim, akiwa katika maadhimisho ya siku ya wakunga Mei 2023, amesema asilimia ya wajawazito wanaofika katika vituo vya afya imeongezeka kutoka asilimia 66 kwa mwaka 2015-2016 hadi kufikia asilimia 88 mwaka 2022. Pamoja na juhudi hizo, wapo baadhi ya wataalamu wa afya ambao kwa makusudi wamekuwa kikwazo kwa wajawazito kufika katika vituo vya afya, huku wengine wakifika na kukutana na lugha zisizofaa na hata kukosa huduma kwa wakati sahihi. Katika hili tunawapa kongole wadau wa Korogwe Mamathon kwa kulikemea jambo hili.
Tunaitaka serikali kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watoa huduma za afya watakaokuwa wanabainika kutenda kinyume na maadili yao, lakini pia mabaraza ya kitaalamu ya watumishi wa sekta ya afya kuhakikisha wanachukua hatua za haraka dhidi ya wataalamu wenzao wanaobainika kufanya uzembe kwa makusudi au kuvunja viapo vyao vinavyosababisha vifo vya kina mama wajawazito, watoto wachanga, na waendelee kutoa mafunzo na kuwakumbusha mara kwa mara wajibu wao kwa kuzingatia taaluma na viapo vyao.
Lakini ifahamike kwamba msingi wa kupambana na changamoto za mama wajawazito upo kwenye mtindo wa maisha. Na hapa nitoe pongezi kwa waandaaji wa Korogwe Mamathon kwa kuratibu vema jambo hili, kwani tumeshuhudia wataalamu wa masuala ya lishe, wataalamu wa mazoezi na afya kwa ujumla wakitoa elimu kwa wananchi, huku viongozi wakiweka mkazo kwenye elimu hiyo.
Kuhamasisha umuhimu wa mazoezi kwa mama wajawazito. Mazoezi yanakuwa ni kitu muhimu sana kwa sababu yanasaidia mkao wa mama unavyokuwa, lakini pia inakuwa inamtayarisha katika kuweza kuhimili uchungu au kuweza kupitia uchungu kwa urahisi zaidi, na pia kumrudisha mwili wake ulivyokuwa kabla ya ujauzito. So inakuwa ni utakapokuwa umeanza mazoezi kabla ya ujauzito mpaka ukashika ujauzito ukajifungua na kuendelea baada ya kujifungua, inakuweka wewe katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kurudi hali ya mwanzo na kuwa na nguvu nzuri zaidi ya kuweza kulea mtoto wako kwa urahisi zaidi.
Niwakumbushe Watanzania wenzangu kuwa lishe bora husaidia kuimarisha afya ya mama mjamzito na mtoto aliye tumboni kukua vizuri kimwili na kiakili. Wataalamu wa lishe wanasema ukosefu wa lishe bora wakati wa ujauzito kunaweza kuwa kiini cha matatizo ya kiafya kama vile upungufu wa damu wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua, kuharibika kwa mimba, kutoongezeka uzito na hivyo kukosa nguvu, mtoto kufia tumboni, kuzaa mtoto njiti au mwenye uzito pungufu, na kuongezeka kwa magonjwa kwa sababu ya mfumo wa kinga kuwa dhaifu. Pamoja na hayo, kupitia Korogwe Mamathon, jamii imekumbushwa suala la kufanya mazoezi kwa mama wajawazito. Hivyo basi, kazi imebaki kwa wananchi kuhakikisha wanaendeleza utamaduni huo badala ya kusubiri makongamano.
Hakikisheni baada ya mbio hizi na mafunzo mnaendelea kushiriki mazoezi, kuzingatia lishe bora kipindi chote cha ujauzito, jambo ambalo litakusaidia kujifungua salama na hivyo kuwezesha kutimiza mpango wa serikali yetu awamu ya 6 ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga.
Mtazamaji, kama nilivyokwisha sema hapo awali, yanayofanyika ni matokeo ya ushirikiano kati ya viongozi, wadau na hata wananchi.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa katika hii hafla. Pia tunaomba sana sana kwa kupitia mama yetu Samia pamoja na wadau wengine kutunga mkono ili kutokomeza vifo vya mama mjamzito na mtoto. Wamama wanakufa wengi sana, watoto wanakufa wengi sana kutokana na kukosa huduma au kukosa elimu. Elimu kwa mama pamoja na elimu ya lishe na elimu ya uzazi pia.
Nimefurahi kwa jambo ambalo amefanya DC kutupatia sisi msaada, tunamshukuru sana, na rais wetu pia tunamshukuru.
Tumejifunza vitu vingi, pia tumefurahi.
Ahadi yetu kwa ujumla sisi ni kuhakikisha kwamba mama anakuwa na afya bora kwa kufanya mazoezi na pia kula vizuri na kisaikolojia pia kuwa vizuri. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kuweza kuwasaidia mama almost 1000 leo wamepata delivery kit. Tumeweza kuwasaidia mama 1000 kupata unga wa lishe. Kwa mimi nafurahia na nafasi ambayo nashukuru Mungu kwamba nimefanya jambo at least kwenye nchi limeenda limefanikiwa.
Kwa sisi tuko katika hatua za kuhakikisha wamama wote hata walio katika mazingira magumu wanapata hizo delivery pack kupitia hizi program ama taasisi hizi zinazokuwa zikisapoti program ya mama na mzazi. Tuko hapa leo kumsapoti Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Korogwe. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto, especially kwenye changamoto zinazopelekea wamama wanakosa vifaa vya kujifungulia na kupelekea athari, baadhi ya athari zinawapata kwa ukosefu wa vifaa tiba, delivery pack, mama delivery pack tunahakikisha tunaigawa kwa watu na tunaigawa kwa wamama kuhakikisha kwamba wamama wote wanapata vifaa hivi na kupunguza changamoto zote zinazopelekea baada ya kukosekana vifaa tiba.
Wanakorogwe, mnapaswa kutambua ule usemi usemao mwenye ndio jimungwike. Jokate kwa sasa yupo hapa Korogwe akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi ni jukumu la kila mtu kutimiza wajibu wake na kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu ili kuweza kupiga hatua ya maendeleo na kuacha kasumba ya kukaa vijiweni kuijadili 2025 au mambo mengine yenye kuzorotesha mshikamano uliopo. Nihitimishe kwa kuwashukuru tena waandaaji wa Korogwe Mamathon kwa kuchochea utoaji wa huduma mbalimbali za afya bure kama vile huduma bingwa za kitabibu, huduma za lishe na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, uchangiaji wa damu salama na uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Kwa kufanya hivyo, mmeweza kugusa maisha ya wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanashindwa kupata huduma hizo kwa sababu ya ukata wa fedha. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Martin Steven Mhina wa Amashi TV.